Masaa yanaenda, muda unakatika, tuko Funga Kazi Modern Taarabu, tupo na majambo mawili, usiku wa kutamba na tuzo pamoja na uzinduzi wa nyimbo mpya ambayo inaenda kwa jina la Mjini Haujulikani. Hapa tupo na mwenyekiti wa chama cha waigizaji Kigamboni TDFAA, yani mwenye Kigamboni yake. President, sisi tunasema kwamba tuna president wetu Kigamboni na yeye yuko hapa katika jambo kubwa la usiku wa kutamba na tuzo pamoja na uzinduzi wa nyimbo mpya. Bwana mwenyekiti, habari za saizi?
Tap, mambo vipi?
Muda ni mwingi, masaa yamekatika, lakini bado upo kwenye jambo hili.
Yeah, of course, na ni kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili ndio maana unaona muda umekwenda, lakini bado tupo tunaendelea kuunga mkono hili linalofanyika hapa kwa sababu ni jambo muhimu sana.
Jambo, ndugu mwenyekiti, tunaona kabisa kwamba masaa wa Kigamboni wako hapa, masaa kutoka sehemu mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania wako hapa, pamoja na serikali iko hapa. Hili mnaweza kulifanikisha vipi? Kwa sababu majambo yenu yanakuwa yanahudhuriwa na viongozi wakubwa wakubwa wa nchi. Nini siri ya mafanikio yenu?
Siku zote viongozi wanapenda jambo ambalo ni positive. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linakuwa lina manufaa kwenye jamii, kwa vijana na jamii yetu kwa ujumla, viongozi hawezi kukaa nyuma, lazima wataunga mkono. Kwa mara zote tumekuwa tukiumiza kichwa nini tufanye ambacho kitakuwa kina manufaa ya moja kwa moja kwa jamii na wahusika ambao tunawalenga moja kwa moja. Kwa hiyo hii ndiyo inayosababisha kwamba majambo yetu mengi yanaitikiwa na viongozi mbalimbali kulingana na uzito na impact ya majambo yenyewe.
Tanzania kuna waimbaji wa taarabu ila kuna Captain Temba. Unamzungumziaje Captain Temba, Mchaga wa kwanza kuimba taarabu?
Of course, Captain Temba mimi ukiniambia nimzungumzie, pengine mimi ni mtu ambaye naweza nikamzungumzia hata masaa 12 18 yasintoshe kwa namna ambavyo mimi naweza nikamzungumzia. Lakini tukiachana na huko, tumzungumzie kwenye upande wa career yake hii ya tasnia ya muziki wa taarab. Kwanza mimi nimpongeze, ni mtu ambaye ameanza harakati muda mrefu na bila kukata tamaa, lakini ni kijana ambaye mahiri sana kwenye hilo eneo la muziki wa taarab. Ameshawaandikia wasanii wakubwa unaowajua wewe wa muziki wa taarab. Captain Temba amewaandikia na mashairi yake anafanya vizuri na amekuwa akichukua hata tuzo kubwa kubwa, lakini utunzi ni Captain Temba. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana bidii kubwa, hodari, lakini ni mbunifu wa mambo. Ndio maana unaona leo hii ameweza kukusanya viongozi wa serikali. Sisi wote tuko hapa usiku huu mrefu ni kwa sababu ya ubunifu na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kulingana na uhodari wake.
Captain Temba amekuwa mbunifu pamoja na uhodari wake, ndio maana unaiona serikali nzima pamoja na chama pamoja na viongozi wa chama cha waigizaji Kigamboni kuwepo hapa. Tunaenda kwenye uzinduzi pia wa nyimbo mpya ya Mjini Haujulikani. Hiyo pia unaliweka vipi?
Mimi sijawahi kuwa na shaka na utunzi wa Captain Temba hata mara moja. Kwa naamini tunaenda kusikia muziki ulio bora, tunaenda kusikia nyimbo ambayo itakwenda kufanya vizuri, kwa sababu pia ni kawaida ya Captain Temba nyimbo zake, mashairi yake kuwa yanasumbua sana katika karia hii ya muziki wa taarab. Kwa tunaamini leo tunaenda kusikia nyimbo nzuri, na mimi binafsi najisikia bahati kuwa sehemu ya watu ambao nakwenda kushuhudia nyimbo mpya inazinduliwa hapa na mimi nikiwepo katika usiku huu wa leo.
Wengi wanakujua kama Van Kasim, Van Kasim, Van Kasim. Basi waambie majina yako ya cheti cha kuzaliwa au waambie majina yako ya NIDA, majina kamili wao kufahamu vizuri mwenyekiti wao.
Naitwa Mohamed Kasim Chande. Ya, japokuwa majina yetu yamekuwa yakitumika vibaya sana, misumari mingi na nini, lakini hilo ndio jina langu. Ya, mimi naitwa Mohamed Kasim.
Msitumie majina yake vibaya mwenyekiti, kwa sababu misumari si mizuri. Siri ya mafanikio ni jitihada, kujituma na kujitoa. Mwenyekiti, una neno la mwisho la kuzungumza kwa mashabiki zako, kwa wana Kigamboni na kwa Watanzania wote?
Mimi kwanza nizungumze na ninyi, mnafanya kitu kikubwa sana. Nimekuwa nikiona mitandaoni mmekutana na washindi wote wa tuzo na nimekuwa nikitoa komenti zangu mbalimbali kuhusiana na hiki mnachokifanya. Kwa mimi nianze na ninyi niwapongeze kwa hiki mnachokifanya. Mmeendelea kuzifanya hizi tuzo kuwa na thamani, sababu watu wengi wamekuwa wakipata tuzo Inaishia pale wanapopokea na kila kitu kinaishia hapo, lakini nyinyi mmekuwa sehemu ya kuendeleza hizi tuzo kuendelea kusikika na kuzifanya kuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na sisi kama chama cha waigizaji tuwaahidi ushirikiano wa 100% kwa chochote ambacho mnakihitaji. Leo tuko na afisa utamaduni, nimejaribu kumweleza yale ambayo mnayafanya, amefurahishwa sana na yeye ameahidi pia ushirikiano juu ya hiki ambacho mnakifanya. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, tunawapongeza, lakini tunaiambia jamii yote ambayo inatuzunguka na hasa wana Kigamboni waendelee kukiunga mkono chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, kwa sababu ni chama ambacho viongozi wake, wanachama wake wana maono makubwa sana katika film industry Kigamboni na film industry kwa ujumla, na tumekuwa tukipata pongezi nyingi sana kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niwaombe waendelee kutuunga mkono, watusupport. Wanasema charity begins at home, na sisi tumeanzia nyumbani, kwa hiyo tunategemea pia watu wa nyumbani wawe mstari wa mbele katika kutusupport.
Asante sana mwenyekiti.
Shukran sana.
Ndugu mwenyekiti anasema kwamba Star Extension Media Pro tumekuwa mstari wa mbele kuzipa thamani tuzo zao. Ameweza kutupongeza sisi na kutuunga mkono kwa namna yoyote ile ambayo sisi tutahitaji, na pia amekuwa balozi mzuri kuweza kutuzungumzia katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Star Extension Media Pro tunafanya jambo kubwa, na sisi kama tunavyosema na tunawaahidi mashabiki zetu kwamba Star Extension Media Pro tumejipanga kukuletea matukio mbalimbali, iwe kisiasa, iwe upande wa burudani, iwe maisha, tutakuletea habari muda wowote, saa yoyote. Hii ni Star Extension Media Pro, bado tupo sana.